Guys, zifuatazo ni takwimu kati ya Momo Doumbia na Neo Maema. Sio kwa ubaya, lakini ndo takwimu zao zilivyo. Neo Maema wa Simba Sports Club dhidi ya Gaborone. Momo Doumbia wa Young Africans dhidi ya Wiliete. Na kuonyesha kiasi gani Mamelodi hawajakosea kumwacha yule mchezaji. Neo Maema kacheza dakika 66, akati Momo Doumbia kacheza dakika 59. Chance created, Neo Maema 0-0, Momo Doumbia katengeneza nafasi 6. Usajili wewe. Haya, tunakuja. Big chance, Momo Doumbia katengeneza 4. Momo Doumbia ni mchezaji wa Yanga na ni mchezaji mpya, katengeneza big chance 4. Neo Maema katengeneza 0 0, yani big chance 0. Key pass, key pass, Momo Doumbia wa Yanga kapiga key pass 6. Neo Maema 0-0. Touches zao, touch. Neo Maema ana touch 24, Momo Doumbia ana touch 31. Nadhani sasa mnaelewa kwa nini Mamelodi Sundowns walimuacha Neo Maema. Sio kwa ubaya, mpaka hapa Momo Doumbia anaongoza 5-0 kwenye raundi ya kwanza, first round, mechi za ugenini. Yanga mchezaji wao amekuwa bora kuliko Simba. Kipindi unafanya uamuzi wa kusajiliwa Simba, Yakubu, nilikwambia Yakubu Suleimani, umechagua kwenda kukaa benchi. Haya, kiko wapi? Wameshaanza kukuvunjia barafu. Wanakuchukua wanakuweka kwenye mapoti, wanakuvunjia barafu. Kinachofuata sasa wanakutia kwenye freezer, wanakwambia Yakubu Ganda. Simba ni timu bora inayoongoza kuua vipaji vya wazawa. Ukiona mchezaji mzawa anatoboa Simba, basi ana vitu viwili. Cha kwanza, anajua waganga. Cha pili, meneja wake anajua mikataba. Ni vitu viwili tu. Yakubu Suleimani, unaenda kukaa benchi, unaua kipaji chako bila kujali wewe ni mchezaji, inabidi upate match fitness. Na naomba nitumie fursa hii kuongea na viongozi wa Simba. Kama watu hamna matumizi nao, msiwasajili jamani. Yakubu Suleimani ni golikipa wa timu ya taifa. Unaenda kumsajili alafu unamweka benchi bila kujali unaiathiri timu ya taifa. Golikipa yule ametokoa sehemu nyingi sana. Leo hii unaenda kumweka benchi, unaua kipaji chake bila kujali unaathiri timu ya taifa kwa maslahi yako binafsi. Kama alikuwa hana matumizi Yakubu Suleimani, tunamwamini Musa Pinpin Camara, kulikuwa kuna haja gani ya kumsajili eh? Unamsajili mchezaji unaenda kuua kiwango chake. Aishi Manula alikuwa Tanzania wani timu ya taifa, panga pangua. Viongozi mmemweka benchi, kiwango chake kimekufa, maskini anahangaika sasa hivi. Yakubu Suleimani golikipa namba 1 wa timu ya taifa, mmemsajili, mnamweka benchi. Guys, ogopeni matapeli. Simba ya sasa haina uwezo wa kwenda kuchukua kocha Singida Black Stars. Kama mchezaji tu Jonathan Sowah, Singida walitupa bure. Labda mniambie na kocha pia Singida wanatupa, lakini uwezo wa kumlipa mshahara Master Gamondi Simba hatuna. Ukimwona Gamondi kaenda Simba, basi ujue mshahara nusu unatoka Singida, nusu analipa Simba. Kwa sababu Fadlu akiondoka anataka stahiki zake zote. Sasa niambie kama tumeshindwa kummiliki Fadlu Davids, tunaweza kummiliki Master Gamondi? Ndio mtoto tutaweza kummiliki? Kiukweli kitendo cha Fadlu kupewa majukumu ya kusajili, niliamini tu lazima afelishwe, na ufelishwaji wake ndo huo.
Wachezaji wanacheza chini ya kiwango, wachezaji hawajitumi, ili mradi tu kocha aonekane hafanyi kitu. Waite ni mara mingi, waite. Fadlu bye bye. Gamondi hatuwezi kummiliki, Singida ni timu kubwa. Nisikilizeni mimi ndugu zangu, leo nimewasiliana na kocha Fadlu, alichoniambia kimeniumiza moyo sana. Fadlu ananiambia Mchome, vaa viatu vyangu, ungekuwa wewe ungefanyaje? Kwenye ripoti unaandika namtaka Musa Bala Conte, kwenye usajili anakuja Alasine Kante. Anaambia Mchome, ungekuwa wewe kocha ungerudi Bongo? Vuta picha kwenye usajili. Mchome ananiambia kocha Fadlu, nimemuomba Celestine Ecua kwenye ripoti, wanaenda kumsajili Bajabiri, mchezaji ambaye ni majeraha, mgonjwa wa kutupwa. Kwenye ripoti Mchome nimemuomba Alasini Kouma, wanaenda kumsajili Neo Maema, mzee wa miaka 30. Na wauliza nyie shida nini? Hela hamna, hela mnazo. Nimemuomba X Factor. Inaniuma sana. Nimemuomba X Factor Faisal Salum Fei Toto. Tuko Dubai. Nasema hadi nataka kulia. Nakumbuka nilimpigia hadi magoti tajiri. Namtaka Feilasufi. Namtaka Faisal Salum Fei Toto X Factor. Mchome ananambia wanaenda kumsajili Selemani Mwalimu. Akaniuliza, Mchome, sema ukweli, mchezaji aliyefeli Wydad ana uwezo wa kutusaidia Simba? Nikamwambia kwa kweli Wydad na Simba, Wydad imeshuka. Akaniambia sasa mchezaji aliyefeli kwenye timu iliyoshuka anaweza kutusaidia Simba? Na mimi nikasema kwa kweli kocha, haiwezekani. Akaniambia kiukweli Bongo sirudi. Mnaojipa moyo na matumaini kuhusiana na kocha Fadlu, Bongo harudi tena. Kwa hiyo tujipange, tumpe timu nani Selemani Matola aiendeshe.